Na mtazamaji, karibu tena kwenye Kimasomaso na shukran za dhati kwa kuendelea kutazama. Wacha nikufahamishe mawili matatu kuhusiana na kilio cha jinsia. Takwimu zasemaje kote ulimwenguni kwenye la kujuzwa? Naam, washiriki wangu wachanganuzi, karibuni tena. Kumetoka hoja kule kwenye washiriki wangu haswa swala la kwamba mimi nimelelewa magharibi. Mwingine akatoa hoja ya kwani ni wanawake pekee yao wanaoteswa. Je, kunazo dhuluma za wanaume pengine mmezipokea misikitini, katika dini?
Naam, kuna wanaume ambao kwamba wanadhulumiwa, watu wengine wanapigwa.
Naam.
Naam, hizo dhulma ziko. Utapata mwanamume anatekeleza majukumu yote ya nyumbani, lakini sasa
Yuafua, yuapika. Hizo ni dhuluma kweli ama ni kusaidia mke?
sio dhulma, tunasema hayo ni majukumu kuyatekeleza.
Naam.
Hiyo si dhulma, hiyo haingii katika dhulma. Kwanza ni vyema mwanamume kumsaidia mke wake, lakini unajua pia ni kidhulma, dhulma ya kijamii pia.
Naam. Ni vyema.
Ukipata mwanamume anamsaidia mke wake, huyo unajua zile lugha zetu za kawaida za Kiswahili, sema amekaliwa chapati,
Amekaliwa andazi.
ameakaliwa andazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumnini?
Naam.
Kumsaidia mume wake. Pia unapata hiyo ni dhulma ya kijinsia. Kwa nini mume asimsaidie mke wake?
Hapa dhulma iko wapi hapa Irene? Kusaidiwa ama wewe unasaidiwa ndo unafaa kusemekana umedhulumiwa, ama yeye anayekusaidia watu waseme anadhulumiwa maana anakusaidia?
Maoni yangu ni kwamba ndoa ni watu wawili, na kama jirani yangu yeye mume wake anakuja kazi yake ni TV, haimaanishi mume wangu akija itakuwa hivyo hivyo. Labda mume wangu anapenda kupika, kwa hivyo akuja nisaidie kupika, kuna shida, kwa sababu hiyo ni yangu mimi na yeye, unajua. Na pia hii haimaanishi kuwa sasa mimi nitatoa ndoo yangu nje niende niseme unajua mume wangu hata ananioshea chupi, mume wangu anafanya hivi. Sitatoa hizi nje, but nitajua ndoo yangu ni tofauti na ile mwingine.
Lakini nasikia mkiwa katika salon pale vyumba vya mapambo ndo yenu hayo, kushiriki na kuelezea bwana kwakoje, shule na kusaidia zipi na zipi, alafu mwachoma wenyewe ndoa.
Lipo hilo. Personally mi huwa sipendi salon. Lipo hilo kwa sababu napenda upande mwingine wa wanaume tu challenge yani.
Naam.
Lakini swali yangu ni moja, nimesikia kutoka kwa swali huko. Wanasema mwanamke hata kama anaongea sana mchape, na nashindwa hao wenye wanachapwa ni wote wanaongea sana kweli? Hapana.
Wengi hawaongei, lakini wengi uchapwa.
Wengi hata hawaongei. Wengi uchapwa. Kwa hivyo haimaanishi kama mwanaume yotoka huko wanakuja kuchapa, haimaanishi kuwa kuna kitu umefanya ili uchapwe.
Aha. Naam.
Ndio, hata kama mwanaume anachapwa haimaanishi kuna kitu amefanya ili achapwe.
Aha.
Mtu mwenye anadhulumiana ana masuala yake, kuna vile yeye mwenyewe anafikiria, lakini hakuna kitu yenye inamsukuma hapo.
Naam.
Ndio.
Naam, Dan, mwanaume kulazimishwa kuweka mshahara mezani mwisho wa mwezi ni dhulma?
Hiyo ni dhulma mwanangu. Na dhulma sana hiyo.
Ni dhulma.
Wajua mwanamume katika hali ya kijamii, hata ukifuatilia katika maswala ya kidini, mwanamume ni kiongozi. Sasa lazima yeye ahakikishe kwamba anatimiza wajibu.
Naam.
Lakini ni sawa yeye kumwambia mke wake anapokea hela ngapi, lakini si kwamba mshahara hiyo haja banki bwana. Siku hizi mambo ya kileo, mshahara upatiwi mkononi siku hizi.
Utoe wote kule, si lazima uweke, weka payslip.
Mshahara unakuja bank.
Yeah.
Na kama una payslip kama sisi wafanya biashara unafanya nini?
Wacha nijue.
Kwa hivyo kuonyesha mshahara mke wako ni dhulma.
Kwa hivyo kumwambia unapata kiwango fulani cha pesa si dhuluma. Lakini wacha nikwambie Lofty, hii dunia ina wanawake watukutu na pia kuna wanaume watukutu sana.
Naam.
Na ndio maana unaona kwamba haya mawasiliano sasa yanapokuja yakabomoka, hii yote inaanzia mawasiliano.
Naam.
Hata kufikia pengine kiwango cha kile unaona kwamba ndoa inaanza kuharibika, unapata kwamba inaanzia tu katika mawasiliano.
Cha Irene.
Mawasiliano yanapishana, mtu mwishowe anaona mimi sitawasiliana na wewe na maneno tu, nitaongeza na mkono, nitaongeza na fimbo, nitaongeza na ukanda, unaona. Lakini si kwamba ni mbaya watu kujua ni hela ngapi wanazopata. Mwanamke kumwelezea mume wake kama yeye anafanya kazi na mwanamume kumwelezea mke wake kama vile anavyofanya kazi. Lakini swala haswa lile la wanaume kudhulumiwa, haswa katika kupigwa na pia kudhulumiwa kihisia, ni kweli.
Wanatandikwa.
Wanaume, mimi kama mshauri nasaha nitakwambia hivyo ya kwamba ni vile ya kwamba wanaume si wajasiri wa kuongea wanayoyapitia. Na ndio maana hata takrimu za watu wanaojiua ni wanaume wengi kuliko wanawake.
Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba wanawake wana urahisi wa kwenda pale saluni kupiga domo, unaona, mshenee pale, ile kitu yao wanaitoa. Lakini mwanamume akiwa yuapigwa, afikiri mimi nitakuja kaa naye chini loft nikwambie jana nilipigwa kofi.
Mwanzo nitakucheka.
Hadi nilipigwa kofi mpaka nikaona nyota nyota. Lakini pia sasa ni hapo katika mawasiliano. Mawasiliano yako vipi? Wewe unapokuwa mnachumbiana na yule mke wako, unaona ni vipi? Unaona wewe huyu bwana wako pengine bibi yako unayemuoa ni Bud Spencer, wewe ni Terence Lee. Mkienda kule nyumbani utapata vita vitatokea na hamutaweza kusuluhisha.
Naam.
Ama kuna wanaume wengine ambao pia wanajifanya mababe. Wanataka wao ndio huwa wanaanza sasa kutaka kumpiga yule mwanamke, kumbe ajui mwanamke alisomea kung fu.
Ama taekwondo.
Sasa yaadhibiwa yeye.
Kinageuka sasa.
Kinageuka kabisa.
Muwinda yageuka muwindwa. Judith, hizi dhuluma kwa wanaume zimezimwa sana, sijui mwazikabidhi vipi ama mwazikabili vipi wanavyowaletea labda kesi hizi katika shirika lenu, ama mwasema tu wanaume ni kuvumilia, ni kujikaza kama wengine wanavyosema,
Yeah. Kwa hakika dhulma haifai, iwe mwanaume iwe mwanamke, haifai. Kila mmoja, sisi wote ni viumbe vya Mungu na tunafaa kuheshimiana. Okay. So awe mwanaume akija pale hivyo kwetu, zile haki zake tutaweza kuziangalia, kuweze kumpatia ile huduma anahitaji. Kwa maana kwa hakika tukiangalia kwenye kliniki yetu, tunasema 8% ya wale ambao tunahudumia pale ni wanaume. Okay.
ambao wameteswa?
Ambayo ndio wameteswa, wamedhulumiwa, wakati mwingine unaona zingine hata zingine za kuajabisha sana. Unapata mwanaume amemwagiwa, labda hata amechomwa, amemwagiwa maji moto na haifai, haifai hata kama ni nini hiyo amefanya, kwa hakika haifai. Okay, kuna njia nyingi za kuweza kusuluhisha mambo katika ndoa.
Naam.
Okay,
Lakini Lofty, unapata hapo hapo mara nyingi wanaume wanapofanyiwa dhuluma hizi, wanawake kama vile wanavyoandamana kuniniwa na hawajitokezi kupinga zile dhuluma kama vile Judith anavyopinga sasa. Maana wengi wao wanasema ili mwanamume afike kiwango cha kufanyiwa hivyo amefanya vituko sana, lazima amemfanyia mwanamke vituko.
Ukweli. Hiyo ni ukweli.
Lakini inaweza kuwa kwamba tu no, lakini inaweza kuwa tu kama vile Judith alivyosema ya kwamba ni mwanamke tu kisirani, hana uvumilivu na akamfanyia mwanamume uhaini wa namna hiyo, kwa sababu wote ni binadamu na wote wana maumbile tofauti kabisa.
Irene anakubaliana nawe, anasema ni kweli.
Dhuluma ile haifai.
Naam.
Awe mwanaume, awe mwanamke, awe mtoto, awe nyanya, haifai. Kwa maana tunafaa kuwa sisi ni watu wale tunaheshimiana, kwamba unaheshimu yule na ikiwa imefika kiwango ya kwamba nasikia ni kama nikumwagie maji moto, sieri nitoke niende zangu. Okay. Na ni vile kwa wanaume kusema kweli wanadhulumiwa, lakini ni ile inafika wakati mwanaume ni ngumu aweze kusema enyewe nimezabwa kofi, vile mwenzangu hapa yuasema.
Huo ni
Naam.
Kwa maana ni jambo la aibu.
aibu kwa
Utasemaje kwamba mwanamke ambaye uko naye kwa nyumba yako, ambaye yuaita bibi yako, amekutandika?
Tandika.
Unaona? Kwa hivyo wanaume kweli wanaumia kule manyumbani, lakini kwa sababu ile aibu inabidi wananyamazia, wanaumia kindani ndani.
Wanakufia ndani kwa ndani, wanajikaza kisabuni.
mimi pia naona hapo ni dhulma mwanamume kufa kisabuni.
Ni dhuluma pia.
Ni dhulma, anajidhulumu mwenyewe badala ajitokeze kusema mimi
Naam.
Tafute ushauri nasa.
nimedhulumiwa. Sawa sawa. Na pia sisi wanaume pia huwa hizi tamaduni zetu za Kiafrika ya kuwa mimi mwanamume nikipigwa ni kama jambo mbaya, ni kama jambo la aibu. Lakini nikikueleza utatafuta njia mwafaka ya kuangalia kwa nini nimepigwa, kwa nini nimefanya hivi.
Naam. Naam.
Itatatulika hayo mambo.
Itatatulika.
Lakini ukifa kisabuni ndo wengine inafika mpaka wanawake wengine wanaua wanaume.
Ni kweli.
Sasa na wanawake wasipopatiwa zile haki zao vizuri huwa wanapindukia katika kufika kiwango cha ubaya kabisa. Unaweza kuja nyumbani umeandaliwa chakula kizuri, kumbe kimetiliwa sumu ndani yake.
Naam. Hatari hiyo. Tuangalie afisini. Umagharibi umetajwa pale na washiriki wetu. Je, ni vitu gani huwa vinachangia dhuluma za kijinsia afisini? Si kwa mke, si kwa mume, wote. Dan.
Unazochangia ni mambo tofauti. La kwanza ni yule mwanamume pale ofisini ama mwanamke kutaka kufanyiwa kwa lugha mkopo tunasema favor fulani ambayo ni zaidi ya
Yale
Majukumu.
majukumu ya kazi pale na mwanamke ama na mwanamume.
majukumu pale.
Mara nyingi kama vile nilivyosema, hiyo tunaangalia sana, maanake wanawake ndio hujitokeza pale ofisini na kusema nahisi kwamba nadhulumiwa, napata zile dhuluma za kijinsia hapa ofisini, ama pia bungeni umesikia wabunge wanawake wakilalamika namna hiyo. Lakini mara nyingi kwa hawa wanaume ambao wanapitia katika hali hiyo hiyo, bosi wako ni mwanamke ama kuna pressure fulani unapitia pale, kuna wanawake fulani ama wasichana fulani wameona wewe una cheo na una pesa, wanaanza kukufukuzia. Wanaume wengi hawataongea, watajua jinsi ya kukabiliana na hiyo na hawatakuja kuiona kama dhulma. Lakini inapofika katika kiwango cha mwanamke inakuwa anaiona ile na inaanza kumdhalilisha. Maanake mbinu mwanaume anazotumia na mbinu mwanamke anazotumia utapata zina utofauti.
Lakini kwa nini mwanamke aachiliwe amfuatefuate mwanaume?
Si kwamba ameachiliwa, ni kwamba wanaume hawana ujasiri wa kwenda kuripoti kesi kama hiyo.
Haizungumziwi wa kusema, ama anaona ni ubabe, mimi nafuatwafuatwa mimi na mabinti.
Sasa wewe kama wewe ukienda kwa bosi wako, wewe ndio mwambie kwamba mimi kuna wanawake hapa wananipeleka mbio sana, atakuona kulingana na tamaduni zetu za Kiafrika tena atakuona bwege.
Naam. Utakuona bwege.
Na wewe edha ushike njia zako ama nyama ushapewa kula.
Ukubali.
Unaona? Sasa hivyo ndio wanaume wengine watakavyokushauri wewe, na ndio maana sasa inafanya utakaopata mara nyingi kwa watu wetu.
Huo ndio ushauri utakaopata.
Hawatakwambia kwamba chukua hatua za kimsingi kuhakikisha inafanyika. Lakini kwa mwanamke unapata kwamba ni jambo ambalo litamdhalilisha nafsi yake na atajitokeza aweze kusema. Atakaposema ile basi hatua inaweza kuchukuliwa kulingana na sheria. Siku hizi kwanza the Sexual Act na hizo sheria swa hiyo katika kazini hiyo ya kuweza kumdhulumu mtu kwa jinsia wa jinsia nyingine ni kitu cha hatari sana. Kwanza sijui hapa Kenya pia wameweza kuingiza hiyo, lakini katika nchi zingine ndugu yangu unakwenda jela mara hiyo hiyo.
Kama Warabuni wakatwa mkono.
Unakwenda jela mara hiyo hiyo kwa kuweza kumdhulumu mwenzako wa jinsia tofauti kazini.
Irene, ni kweli nyinyi ndio mnawadhulumu wanaume sana kazini kulingana na mtazamo wa Dan, ni vile tu wanaume hatujitokezi.
Maoni yangu inatoka pande zote. Ni pande, sitasema ni wanawake wanadhulumu wanaume, kwa vile ofisi zingine ni wanaume wanadhulumu. Unapata hata kupata kazi ni shida, waambiwa lazima sijui ufanye nini, lazima one night stand, unajua huwezi toka, unataka pesa.
Ukachape kofi na boss. Lakini kofi kuna ubaya gani kofi? Kunywa kofi tu.
Kofi ni ubaya, lakini kama unanipeleka kofi ndo unipe favor. Lakini mimi maoni yangu naona kuwa wasaikolojia wanasema every behavior is need driven. Kwa hivyo huyu mwanaume anakuja ofisini anaona msichana hapa na ana bibi yake nyumbani. Kwa nini? Mi kwa maoni yangu ni kwamba nyumbani hakuko sawa. Nyumbani hakuko sawa. Umeoa mke unasema tunaheshimiana, kwa hivyo kuheshimiana kwa wanaume ni ile kumweka mbali na njia zako. Hutaki kumwambia una pesa ngapi, hutaki kumwambia marafiki wako ni wagani, kutoka kazi unaenda wapi, hutaki kumwambia.
Naam.
Lakini ukifika kazini unaambiwa msichana, nasikia hata kwenda chooni, kitu huwezi ambia bibi yako. Kwa vile mke wako unamheshimu, kuna hiyo heshima yenye sielewi kidogo. Kwa mimi nasema kwa ofisini inaonyesha vile tunaishi nyumbani kwetu. Kwa vile kama niko vizuri na mume wangu, kwa nini niende ofisini nione mwanaume mwingine? Yeye ndo amenileta, nampenda, kila kitu namwambia. Unajua tunafanya hivi.
Lakini huoni Irene kwamba kulingana na yale matarajio ya mwanamke wa kileo, Unaweza kuwa sasa umeingia katika ndoa ukagundua huyu sie yule Alejandro niliyekuwa nafikiria, alafu ukaenda pale ofisini ndio
Nilikuwa namtaka.
Ukampata nani?
ukamwona yule ambaye ankaa kama Alejandro, na matatizo ndipo anapoanzia hapo.
Unampata sasa Alejandro. Kweli.
Unajua watu husema ati wanaume utamani kwa macho, lakini katika utafiti wangu na pia wanawake pia wanatamani kwa macho. Wanaona na wanaona handsome boy yule, tena amevaa smart, ana gari nini na nini, anaanza kumtamani. Na kule una jamaa na kibaskili, kibaskili kule nyumbani tu jamaa.
Kumbe anamdhulumu
Sasa unaanza kuona huyu yuko hivi, yuko hivi, ana mali. Sasa inafika mahali pia unaanza kujipeana ama kujionesha kwa yule mwanamume ni kama wamtaka, ni yeye ndo anchelewa. Na hivyo ndio visa zingine vinavyoleta shida nyingi.
pamoja na dhulma.
Mimi nikichangia
Naam.
nitasema tu ni jambo ambalo zile tamaduni zetu za Kiafrika hazifuatiliwi vizuri na maadili za dini. Sasa dini zote za ambazo tunazo hapa nchini, kama ni Ukristo na Waislamu, kuna maadili ambazo unafaa kuyafuata.
Naam.
Zile maadili zikifuata itakuwa na afueni.
Madili. Afueni. Haya hatajitokeza haya.
Sasa haya yatujokeza, lakini kama maadili hayafuatwi, ndio utapata hata kanisani utapata pastor anakuwa na mtihani.
Naam. Aha. Kuna visa.
Sasa utapata shehe pia na mtihani, kwa sababu yale maadili hajayafuata.
Mjarabu ana mtihani mkubwa. Naam.
Sasa kwa mfano mwanamke, wewe unafanya kazi ofisini, katika maadili yetu ya Kiafrika kuvaa nguo fupi, jistiri.
Jistiri kiumbe.
Sasa wewe umeingia ofisini, bosi yuko hapa na ile kabati kiko kule.
Naam.
Sasa anataka bosi anakuambia toa faili pale. Sasa ukitoa faili lazima nini?
Lazima uiname.
Uiname. Na ukiinama na bosi anakutizama. Na nilivyosema shetani yuko hapo katikati. Atakupambia na unaona mambo kama haya. Sasa maadili ya dini ni muhimu.
Sasa ile faili ndio yaleta shida ile.
Ile faili inaleta shida. Sasa maadili ya dini ni muhimu katika pande zote.
Naam. Kila pahali.
Anabadilisha nia yule. Yule bosi wako anaanza kubadilisha nia sasa.
Anaachana na faili. Aseme achana na faili.
Anaachana na faili, anaanza kuuliza kama mwanza kutana kwa kofi.
Naam.
Hapo
Unaona sasa.
Sasa maadili ya dini yakifuatwa
sasa unaanza kuhisi wafukuzwa.
Naam.
na watu kujiheshimu. Sasa watu pia kuheshimu ndoa. Wewe umeolewa, umekuja hapa, umekuja kufanya kazi, kuja katika mambo mengine. Wakifuata maadili na kujua lile jukumu ambalo kwamba limempeleka pale kazini, hayo mambo hayawezi fanyika.
Naam, shukrani sana Shehe.
Naam.
Wacha nichukue maoni ya watu wawili kabla tumalizie pale kipindi chetu. Kwanza hapo chini, naam. Karibu binti, jina alafu maoni.
Okay, kwa majina yangu naitwa Magitasia. Okay, kwa maoni yangu kwa jinsi mume ameenda kazini amempata msichana mwingine, mi naweza sema kuwa unapata nyumbani maybe mke wake amwangalii vizuri ama mke nyumbani angalii vizuri na mume wake. So akitokea kazini anapata wafanyikazi, kuna mfanyikazi mwingine anafanya kazi naye anamwangalia vizuri na anamtunza vizuri. So unapata anaanza kuwa na feelings kwa mfanyikazi mwenzake. So chanzo kinaanzia tu nyumbani, uangalie mume wako vizuri, angalie mke wako vizuri. Yeah.
Chanzo ni nyumbani. Kilio cha jinsia na dhulma. Naam.
Kilio cha jinsia na dhulma. Kwa majina naitwa Festus Omondi, na nina haya ya kusema.
Naam. Twende kazi.
Kweli. Dhulma inatokana na jinsi mnavyokaa nyumbani. Kuna vile wanawake wa siku hizi hawaheshimu mume zao. Unapata hii kiteknolojia, hizi mambo kama simu, laptop, vitu kaa hizo zinachangia sana pakubwa.
WhatsApp.
Unapata mwanamke anashinda sana kwa social media kuangalia jinsi anadai kujirembesha badala angalie majukumu yake ya nyumbani. Hizo ndio vitu zinafanyia wanaume kuwakosoa katika hiyo nini, hiyo maneno. Alafu maneno mingi pia wanazo. Ukidai kumkosoa, anataka pia yeye kurusha maneno. Inapata anapea mwanaume hasira sana, hata anaweza mgonga na kummaliza. Vitu kaa hizo.
Hoja za haja hizo. Naam. Mwisho.
Mi naitwa Daisy na niko na swali. Mko na matatizo katika relationship yenu, mnafaa kuinvolve wazazi? Alafu vile huyu amesema, mi mamangu aliniambia nikiolewa, like ufai kuwa unavalia matshirt za Safaricom kwa nyumba, like unavalia bwanako
Mamako huyo.
like ukuwa kwa nyumba,
Mwako alikupa wasia mzuri.
Kwa sawa, eh?
like valia tu, like be attractive to your man, kuwa sexy in a way, unavalia Short, unavalia vitu mzuri, si kuvalia hapo t-shirt za Safaricom. Of course ataangalia nje.
Naam, bila shaka hatujasema kwamba tisheti za Safaricom ni mbaya. Labda anamaanisha usivalie mavazi ambayo yana nembo nembo hivi na kauli mbiu za
Sengenge ni ng'ombe.
Kimbo.
vitu vingine na kampuni zingine zingine, ndivyo anavyomaanisha yule binti.
Sengenge.
Naam, tukifunga sijui swali lake tutalijibu wakati gani? Kwamba je, unafaa kuleta wazazi shehe, sekunde moja katika
Katika masala kama kuna matatizo baina ya mume na mke, kisheria inatakana kutafuta washauri.
wakikosana, washauri wazazi kando.
Washauri wazazi kando, kwa sababu wazazi watakuja baadaye. Kwa sababu gani?
Naam.
Wazazi wakija, kila mmoja atakuwa na hisia ya kumtetea mwana, anavutia kwake.
Anavutia kwake. Aha.
Labda wale wazazi ambao kwamba wana hekima ndio watahusishwa pale, lakini watahusishwa kama hatua zimechukuliwa baadaye, zisonge mbele kidogo.
Naam. Lazima zisonge mbele mwanzo. Shukran sana.
Naam.
Naam, tutamalizia, muda hauko nasi. Asante sana. Huyo ni Sheikh Ahmed Idris wa kutoka Msikiti Makina kule Kibera. Maswala ya nikaha na ndoa anayamanya sana huyu Sheikh. Asante sana kwa kufika. Vile vile Irene Mumbua ambaye alikuwa kwenye ndoa muda mfupi tu, haikufika mwaka, akaona hapa sitapigwa niendelee kuvumilia, inayopigwa ni ngoma si mwanadamu. Asante sana Irene kwa kufika. Vile vile Judith Ouko ambaye ni mshauri vile vile wa ndoa kutoka kwa Doctors Without Borders, pamoja na Dan Mgera mshauri wetu na mwanasaikolojia. Asante kwa kuweza kutazama Kimasomaso. Mie ni wako Lofty Matambo. Mary Kilobi atakuwa anaingia na taarifa za KTN leo wikendi, lakini naondoka na kuacha na Kimbwanga. Kwa heri hadi juma lijalo, atujalie Mwenyezi Mungu. Asante.
I saw the car, she flying like a horse.
Hey.
But
No worries, there's no Going well though.
unfortunate,
I think we were in for all these stuff.
Umegonga nini?
Amegonga the block
Just hit a
Wapi?
in the sharp corner.
Wapi?
Here.
Ndio barabara.
No.
Pande gani?
Kimoloi Sinaptola.
Aha.
Yeah.
Alafu umevunja nini?
Eh?
Alafu umevunja nini?
Amevunja the block.
Wapi?
The sharp corner. Inside the deep. Here.